Gilly Bonny Online TV.
Yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii ambayo tumeweza kushiriki katika maonyesho haya ya tano ya madini hapa Geita. Halafu pia napenda kushukuru uongozi wa wilaya ya Geita na uongozi wa mkoa wa Geita kwa ujumla kwa kuwa tayari kuhosti maonyesho haya ya kitaifa hapa mkoani Geita, na kwa nature yake inaonekana kwamba yatakuwa ni maonyesho ya kila mwaka, na Geita wamekuwa ni watu ambao ni wakarimu kutoa eneo ambalo litatumika kutangaza na kufanya maonyesho ya madini hapa Tanzania. Na kwa sababu hiyo napenda kutoa wito kwa Watanzania wote ambao wana interest ya kuwekeza au kushughulika na hii sekta ya madini ambayo inatupa fursa ya kutumia rasilimali ambazo nchi imejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuongeza uchumi wake, kuongeza utajiri wake na kuboresha maisha ya Watanzania, ya mtu mmoja mmoja, kaya na taifa kwa ujumla. Kama tunavyoelewa, nchi yetu imebarikiwa, na hivyo hizi shughuli tunazozifanya za maonyesho lengo lake ni kufungua ufahamu kwa wananchi ili waweze kujua fursa zilizopo hapa nchini ambazo wanaweza wakazitumia kuongeza kuimprove maisha yao, lakini pia kushiriki katika ujenzi wa taifa lao. Tumepata fursa leo ya kutembelea mabanda yote. Maandalizi kwa kweli yameshafikia asilimia zaidi ya 90 kwa washiriki wa maonyesho haya, na hivyo tunaweza tukawa na ujasiri wa kusema kuwa maonyesho sasa imefikia hatua ambayo yanaweza yakafunguliwa rasmi. Tunasubiri tu mgeni rasmi ambaye ameombwa kuja kufungua, siku si nyingi atakuwa pamoja nasi katika zoezi la ufunguzi. Na mambo mengi tumeona na kuna huduma nyingi ambazo zinahusiana na sekta ya madini zipo hapa, zipo ambazo zinatolewa hapa hapa kwenye eneo la maonyesho, lakini zipo ambazo tunapata maelezo namna gani tunaweza tukazipata kule ambapo zinapatikana. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi wote, hususan wakazi wa mkoa wa Geita, kuhakikisha kwamba wanatenga muda wao kufika hapa kwa ajili ya kupata taarifa za sekta ya madini, na hasa wachimbaji wadogo wadogo na wale wote ambao wana nia ya kufanya shughuli ya uchimbaji. Na tunataka tutoe pia wito kwa makundi maalum kwa wanawake na vijana kuhakikisha kwamba fursa hizi wanazitumia vizuri. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wote ambao mmefika hapa, nawashukuru sana washiriki wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.